Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, hujakosea kuichagua Richsports kuwa chimbo lako pekee linalokujuza yale yote ya kimichezo. Hongera kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe katika channel ya Richsports, kwani umekuwa ni mtu ambaye unapata taarifa zote zenye ukweli ndani yake na zile zote motomoto ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu Richsports tunatoa taarifa zilizokuwa na ukweli wala hatuna mbambamba. Ambapo katika taarifa kubwa ambayo inajiri sasa hivi ni kuhusiana na usajili waliofanya Dar es Salaam Young Africans, ambapo ni usajili uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa sana, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Richsports, katika posti mbalimbali zilizopita tulikuwa tukielezea juu ya ujio wa mchezaji huyo mpya ambaye amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans akitokea katika klabu ya ASEC Mimosas, akiwa huyu ni raia wa nchi ya Bukinafaso, si mwingine basi ni mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa na mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans na kusemekana kwamba atatua kunako viunga hivyo vya Jangwani, na huyu si mwingine bali ni mchezaji ambaye aliuwasha moto mkali sana katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na huyu ni Stephenazizk ambaye hivi sasa akiwa tayari ameshasaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo, akiwa kama mojawapo kati ya wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa na timu hiyo, ambapo Yanga wamemtambulisha Stephenazizk majira ya saa 9 za usiku kuamkia siku ya Ijumaa, ambapo hii imekuwa ni gumzo na imekuwa ni desturi mojawapo kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans kuwatambulisha wachezaji wakubwa katika mida kama hiyo, ambapo hapo mwanzo walikuwa wakiwatambulisha katika mida ya saa 6 za usiku, lakini kutokana na ukubwa wa mchezaji ambaye wamemsajili na kutokana na ukubwa wa jambo ambalo wanayanga wengi wamekuwa wakilisubiri, hivyo basi wameamua wamtambulishe katika muda huo, ambapo maandalizi ya kumtambulisha yalianza mapema zaidi kwa Haji Sunday Manara kuitambulisha crew nzima ya digital ya Dar es Salaam Young Africans ambao watafanya kazi hiyo ya kumtambulisha na kuipandisha posti hiyo ya Azizki ambaye hivi sasa tayari ameshajiunga na wana hao wa Jangwani, mabingwa wa kihistoria mara 28 katika kombe la ligi kuu soka nchini Tanzania bara. Hivi sasa tayari Azizki kishajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Tutarajie mengi ambayo yatakuja kuendelea katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Je, ataweza kufiti kwenye kikosi na kukiofa kitu ambacho mwalimu amekikusudia? Mimi naye hatujui, lakini ni kusihi tu kwamba endelea kusalia katika Richsports ili kukujuza yale yote mengi ya kimichezo, ufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka Richsports inatoa taarifa zilizokuwa za ukweli na usahihi kabisa. Usicheze mbali na Richsports, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazoingia kunako Richsports, basi wewe uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment ili kujiunga katika familia kubwa ya wanamichezo ya Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.